Kenya kuwa kama Singapore. Kauli hiyo inasikika vizuri masikioni, lakini ukweli wa Singapore wenyewe ni kuajabisha kidogo. Ukiwa katikati ya jiji la kifedha la Singapore, ambako kampuni kama Meta, LinkedIn au Citibank zimefanya makao yake, unaweza kudhani kuna holiday kwa sababu ni Jumatatu, lakini mitaa iko kimya, hakuna msongamano, hakuna foleni za kahawa, hakuna haraka. Unajiuliza, wafanyakazi wako wapi? Jibu ni moja, wako chini ya ardhi, yani they are underground. Chini ya majengo marefu ya Marina Bay na Raffles Place kuna mji mwingine hapo, reli, njia za kutembea zenye kiyoyozi, migahawa, maduka na food courts zinazounganisha kila jengo. Juu ni utulivu wa hali ya juu, chini kuna shughuli za kiuchumi kufanya kazi non-stop. Singapore ilijenga chini si kwa sababu ya anasa, bali kufanisi. Kumbuka kuna joto, unyevunyevu na uhaba wa ardhi ambao uliwalazimisha kupanga kila kitu kwa umakini wa hali ya juu. Sasa turudi hapa Kenya. Tuna ardhi ndiyo, lakini tunaposema tutakuwa kama Singapore, je, tunamaanisha majengo marefu au mifumo madhubuti, barabara au miunganiko ya huduma, hotuba ama utekelezaji wake? Singapore haikujengwa kwa maneno matamu, ilijengwa kwa nidhamu, kupambana na ufisadi, mipango ya muda mrefu na kuheshimu kila taasisi kama ilivyo. Sasa kabla ya Kenya kuwa kama Singapore, jambo linalowezekana, lazima kwanza ijenge sera na nidhamu chini ya miguu yake. Najua umenielewa. Mimi ni Alan Watungu, sina cha ziada. Bye kwa leo.